Naam, karibu mtazamaji wa E14 Media, na nyuma yangu ni dimba la Benjamin Mkapa kama unavyolitazama hapo, na kama tunavyofahamu kama kawaida, leo tarehe 10 ni siku ya Simba Day, na nikukaribishe sasa uweze kuweza kufahamu hiki kinachoendelea katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na mimi langu jina ni Enoch Nestor Joseph, na kukaribisha kuweza kukujulisha hiki kinachoendelea ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa, na kama unavyotazama hapo ni pembezoni kabisa mwa dimba hili la Benjamin Mkapa, nje kabisa. Unachotazama hicho ndicho kinachoendelea hapa katika hili dimba la Benjamin Mkapa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa bado hawajaingia ndani ya dimba hili. Kikubwa ni kwamba Mkapa imetawaliwa na nyekundu, nyeupe, lakini pia na blue ndizo zinazotawala ndani ya dimba hili, lakini kama unavyotazama hapo ni mwendelezo wa mashabiki kuendelea kuingia katika hili dimba ikiwa bado kuja kutambulisha wale wachezaji wao, ikiwa bado muda haujawadia, ni bado sana mashabiki bado wanaendelea kufika ndani ya dimba hili kuweza kupata hiki kitakachojiri kwa ndani kabisa, kama unavyotazama hili dimba huku kitakachojiri huko ndani. Sasa shughuli ni kule ndani, lakini mimi nimeamua kuanzia hapa nje kwanza kukuletea hiki kinachojiri hapo nje, lakini baadaye nitaweza kuchimba kwa undani ndani zaidi ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwa nyuma kabisa kama unavyolitazama hapo. Na hawa ni walinzi ambao wako hapa kuhakikisha usalama unaenda barabara kabisa, yani ni amani na utulivu. Kisiwe kigeni kwako, haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea kujiri hapa pembezoni kabisa mwa dimba hili la Benjamin Mkapa. Nje ya dimba hili mashabiki wametapika kwa wingi, nyekundu, nyeupe, blue ndizo zimetawala nje ya dimba hili, lakini kwa ndani na penyewe unaambiwa haitoshi. Kwa sasa nimeamua kukuletea hiki ambacho kinaendelea kujiri nje ya pembezoni kabisa ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Hapo baadaye nitaweza kuzama kiundani ndani zaidi ya dimba hili la Benjamin Mkapa ili niweze kukuletea kinachoendelea ndani ya dimba hili. Mtazamaji wetu unayoendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya E14 Media, hakikisha umekuwa mwanafamilia bora wa E14 Media kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kujiri ndani ya channel hii ya E14 Media, lakini usisahau kucomment kulingana na kile ambacho unakitazama. Vile vile usisahau kushare kwa ndugu marafiki, ili na wao waweze kupata kile wewe ulichokipata. Vile vile wasiweze kupitwa na uondo huu unaoendelea kujiri katika dimba hili la Benjamin Mkapa, wakati Simba akiwa na jambo lake ndani ya dimba hili. Simba anamkaribisha Gor Mahia kutoka pale Kenya. Wakati huo Mnyama Sport Club akija kutambulisha vifaa ambavyo vitakavyokwenda kutumikia msimu wa mwaka 2025 2026. Unadhani ni kipi kinachoendelea kujiri hapo ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa? Kama unavyotazama hapo ni mwendelezo wa mashabiki ambavyo wanaingia. Ndivyo hivyo, bado mashabiki wanaendelea kujongea katika dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini na wewe kama upo ndani ya jiji la Dar es Salaam bado hujachelewa, muda bado upo. Shughuli hii inaisha hapo saa 3 usiku ndipo tutakapokuja kukamilisha ratiba hii ya Simba Day, ndipo tutakapokuwa tunaaga hapa katika hili dimba la Benjamin Mkapa, tukiwa shughuli tunaimaliza kabisa baada ya mnyama kuja kutambulisha vifaa vyake na mechi kupigwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Gor Mahia. Ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo hivyo kama unavyotazama hapo ndivyo jinsi ambavyo unaingia kwa kitambulisho zaidi, lakini na kwa ukaguzi zaidi. Ulinzi ukiwa umeimarishwa sehemu zote, lakini kuhakikisha mambo yanakwenda barabara kabisa, ni hali na utulivu, na mashabiki wamevumilia kwa hili. Na sasa niseme muda si mrefu na zama ndani kuweza kukuletea kile ambacho kinaendelea kujiri ndani ndani zaidi. Huko unaambiwa vibe ni ya kufa mtu. Simba Sport Club hana jambo dogo. Na mimi kwa wakati huu niseme kaa mkao wa kula ama kaa mkao wa kutazama kile kinachoendelea. Na kwa sasa nikukaribishe mtazamaji wa E14 Media, wakati nafunga ukurasa huu, ndiyo zamu ya sasa ya kwenda kutazama kile kinachoendelea ndani Ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Je, unadhani ni kipi kinachoendelea kujiri kule ndani? Nikukaribishe sasa tukayatazame yanayojiri kule ndani, na mimi niseme karibu.